Yes, huko mitandaoni bwana, kunazidi kuchafuka kwelikweli kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kati ya wasanii wawili Diamond Platnumz na Mbosso ambaye amejitoa katika lebo ya Wasafi. Sasa kama unakumbuka vizuri, Mbosso alikuwa akireact kwa kusema kwamba Baba Levo amekuwa akiropoka maneno mengi ambayo pengine alikuwa akitumwa na Diamond Platnumz, na baadaye tukaona msanii Diamond Platnumz akiwa amekanusha vikali kwamba hamtumi msanii huyo na alimtaka Baba Levo aweze kuacha mara moja tabia ya kuvipeleka vitu mitandaoni, lakini pia kuvisema mbele za watu kwa lengo la kuwaharibia mahusiano yao kati ya Diamond Platnumz na Mbosso. Lakini tuliona Mbosso akiendelea kusisitiza Diamond Platnumz aweze kumkemea, lakini pia kumchukulia hatua Baba Levo kutokana na kile ambacho anakisema, kauli ambayo pengine imemuuma sana Diamond Platnumz, na hivyo ameamua sasa kuanza kufunguka na yeye leo bwana. Kupitia Insta story ya Diamond Platnumz kuna mambo mengi sana ameyaandika na kuyaeleza ambayo pengine tulikuwa hatuyafahamu bwana. Sasa nitakusomea baadhi ya mambo ambayo Diamond Platnumz ameyaandika kuhusiana na msanii Mbosso, na inaonekana tayari imeshakuwa ni kama mtifuano sasa, na Diamond Platnumz ameamua kuvaa ugomvi huo na kama mbwai iwe mbwai. Sasa moja ya kitu ambacho amekiandika Diamond Platnumz ni kuhusiana na kumdai kiasi cha shilingi milioni 323,250,000. Sasa ameandika hivi: umetoka Wasafi, licha ya sijakutoza hata shilingi 100, nilikuwa na kudai milioni 323,250,000 ya kukukopesha toka mfukoni kwangu, na vyote nilikuachia, nikakwambia mdogo wangu, huo ni mchango wangu kwako, kanzi maisha. Then unasema na kuonea wivu, kisa kitu gani hasa? EP ya Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwa kuwa hazitakuwa na mchango ama msaada wa kimataifa, na naishia tu kugawa na kuwapa watu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Diamond Platnumz amelisema kwamba kumbe Mbosso Khan anadaiwa kiasi cha shilingi milioni 323,250,000 ambazo Diamond Platnumz alimpa kutoka mfukoni mwake licha ya zile ambazo zilifanyika kama investment. Lakini kitu kingine alichokieleza ni kwamba Diamond Platnumz anasema amehusika katika kutengeneza wimbo wa Power, si tu katika maneno bali pia hata melody ya wimbo wenyewe ametengeneza yeye. Hapa anakuambia hivi: au wivu wa nini? Labda Power ambayo kila anayeposti anaposti kipande changu. As matter of fact, ngoma ya Power si tuliifanya ukiwa ushatoka lebo ya Wasafi. Kama ningekuwa na roho mbaya studio si ningejikausha tu, but niliona nyimbo haiko sawa na nikaamua kusaidia upate ngoma kali ikafanya vizuri, na si tu melody na maneno juu, akimaanisha kwamba si melody tu ya Power ambayo alimpatia Mbosso ili wimbo huo uwe sawa, bali pia hata maneno ya wimbo wenyewe aliyatoa Diamond Platnumz, na hivyo hii inaonekana ni kauli ambayo inakwenda kusisitiza kile ambacho Baba Levo aliweza kukieleza pale awali kusema kwamba wimbo wa Power Diamond Platnumz amehusika kwa asilimia 50. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mtifuano kweli kweli kule upande wa Instagram, lakini pia Mbosso naye akiwa anarusha maneno kwa Diamond Platnumz na Diamond amekuwa akiyajibu. So imekuwa ni kitu ambacho kinapelekea misunderstanding kati ya wasanii hao wawili. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya msanii Diamond Platnumz na msanii wake wa zamani Mbosso Khan ambaye kwa sasa yuko chini ya Khan Music inayomilikiwa na yeye mwenyewe?